Assalamu alaikum, karibuni Mapishi Rahisi. Recipe yetu ya leo ni ya vitumbua vilaini vizuri na pia rahisi sana kutengeneza. I hope utapenda hii recipe, na kama utapenda usahau kulike, kucomment na kushare na wenzako ili nao waweze kufaidika. Na kama ni mpya usahau kusubscribe na kubonyeza kengele ili uweze kupata recipe zangu zote mpya. Kwenye blender weka vikombe viwili vya mchele ambayo umeosha vizuri na kuroweka masaa 6. Weka iliki kijiko kimoja kidogo, vijiko viwili vidogo hamira, kikombe kimoja kasorobo sukari, tui la nazi vikombe viwili. Funika blender yako na ublend mpaka ikuwe smooth. Utakuwa una blend kila dakika 2, unazima blender yako ili isikuwe moto sana. Endelea kublend mpaka mchanganyiko wako uwe smooth kama hivi unavyoona. Na sasa mchanganyiko wangu wa vitumbua uko tayari, na kama mnavyoona umelainika vizuri, mchele yote imesagika. Sasa nitafunika na nitawacha ifure mpaka ikuwe mara mbili yake. Itachukua kama nusu saa hadi saa moja. Baada ya hapo utafungua na utatoa hewa iliyoingia. Kisha utaweka pani yako ya vitumbua kwenye moto na utaweka mafuta kidogo kama hivi. Ikishapata moto utaweka mchanganyiko wako wa vitumbua kama thuluthi ya kikombe. Mimi ninapima tu na kijiko hiki kama unavyoona. Utapika kwenye moto wa medium low, yani moto wa katikati na katikati ya moto wa katikati na wa chini. Moto usiwe mkali sana ili vitumbua vyako viive. Vikishaanza kupata rangi kidogo upande wa chini, geuza na upike upande wa juu pia. Na ukitaka unaweza kuweka mafuta kama ninavyofanya mimi, lakini sio lazima kama hupendi mafuta mengi. Kisha utapika upande huu mpaka upate rangi vizuri, na utageuza tena, utapika upande wa kwanza pia upate rangi. Na sasa vitumbua vyetu vimeshaiva, natoa kwenye pan na nitaweka kwenye sahani ambayo nimewekea tishu. Na pia ili ujue vitumbua vyako vimeiva, weka kijiti katikati, ikitoka safi inamaanisha kuwa vitumbua vyako viko tayari. Kama mnavyoona imeiva vizuri kwa ndani, ni laini sana na pia ni rahisi kutengeneza. I hope umependa hii recipe. Kama umependa usahau kulike, kushare na kusubscribe, na pia waweza ukanifollow Instagram Mapishi Rahisi. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.